Mkutano huu wa Baraza Maalum la Vyama vya Siasa unashabihiana sana na mkutano wa wadau uliofanyika jijini Dodoma tarehe 15 Disemba mwaka 2021 kutokana na aina ya washiriki wake. Aidha, kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais ambacho kilishughulikia masuala ya demokrasia kilifanya kazi kubwa na nzuri kwa kutoa maoni ya namna ya kuimarisha demokrasia ya vyama vingi sambamba na kudumisha amani nchini mwetu. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukipongeza sana kikosi kazi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na tija yake tunaendelea kuiona kwa maslahi ya Watanzania wote. Kwa hakika nchi hii ni yetu sote, hivyo tuna wajibu wa kuijenga na kuimarisha amani na mshikamano kwa muda wote. Ndugu zangu washiriki, kabla ya kuja hapa nilipewa taarifa na waandaaji wa mkutano huu kuhusu mwenendo wa mkutano na nikaelezwa kuwa kulikuwa na mada mbalimbali zilizowasilishwa na mkazijadili ipasavyo. Bahati njema sana na mimi nilikuwa karibu sana kufuatilia yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea na kuona kwamba walio wengi wameelekeza michango yao kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu, na hii ni ishara njema kuhakikisha kwamba Watanzania wenyewe tunaendelea kusimamia misingi ya umoja na mshikamano, lakini misingi yote ambayo inaendeleza suala zima la amani, mshikamano, umoja na ushirikiano ndani ya taifa letu. Na haya tunayafanya tukiamini kwamba umoja wetu, mshikamano wetu na amani yetu ndiyo italeta tija ya hayo ambayo tunayakusudia katika nyanja zote za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii na nyinginezo. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa niwapongeze sana wawasilishaji wa mada hizo, kwani nimeelezwa kuwa washiriki wamejadili kwa kina na kutoa maoni yao kwa uwazi na uweledi mkubwa. Mada hizo zimekuwa ni chachu kubwa kwa mkutano huu na Watanzania wote, na naamini kwa sababu makundi yote yameshirikishwa na makundi yote yalikuwepo hapa, na mimi nimekuwa shahidi pia, makundi yametangazwa, yamesimamishwa mbele yangu, nimeona wamesimama na wamedhihirisha uwepo wao. Salamu hizi zitaendelea kuwafikia Watanzania wote kupitia makundi haya na kuhakikisha tunaendelea kudumisha demokrasia nchini mwetu, lakini tunaendelea kulinda msingi na tunu ya Watanzania wote ya amani ndani ya nchi yetu.
Tumejaribu kuangalia mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na hasa katika eneo la kukuza demokrasia ya vyama vingi nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu pia umeweza kutumika kwa kupitia maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kutengeneza jukwaa la wazi la wadau wa demokrasia nchini na vyama vya siasa, na hapo tumefanikiwa kuona ni maeneo gani yanayotakiwa katika kuendeleza mahusiano ya karibu kati ya vyama vya siasa na serikali kwa ujumla, na kwa kufanya hivyo mkutano huu utapelekea kujenga utulivu na ustahimilivu wa siasa za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ambayo tulikubaliana ilijenga dhana ya kuimarisha demokrasia katika kutunza amani, na dhamira hii imekuwa ikisemwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila siku. Mkutano huu umeweza kuitathmini kwa kina kauli hii ili kuweka msingi thabiti wa amani, utulivu, umoja wa kitaifa katika taifa letu na kuondoa migongano ya kidemokrasia na mfumo wa vyama vingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu pia umetoa fursa kwa wadau kuweza kushiriki moja kwa moja katika kupendekeza maamuzi ya kidemokrasia ndani ya taifa letu la Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kila sababu ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendesha taifa hili kwa kuzingatia kanuni za kidemokrasia na hasa katika kujenga maridhiano, ustahimilivu, lakini kuweka sera za maamuzi yenye uwazi ili kila Mtanzania aweze kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu umekuwa na tija. Mkutano huu umekuwa ni mkutano wenye manufaa kwetu sisi, na kila mmoja wetu ameondoka hapa akiwa amejifunza jambo la namna yake ambalo linaweza kuwa ni jambo jipya katika utendaji kazi wake wa kila siku.
Muda wote. Kwa hiyo kikosi kazi, Mheshimiwa, kimesimama hapa, kilifanya kazi kubwa na mzuri kwa kuishauri serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na yale maoni yote yaliyotolewa na kikosi kazi cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali wameyachukua na kuyafanyia kazi. Yako mambo yameshaanza kufanyiwa kazi, ikiwemo ruhusa ya mikutano ya hadhara kama unavyoona sasa hivi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia na mambo mengine ya kisheria yako kwenye mtiririko, lakini pia kuna mambo mengine yanakwenda katika kikao chengine kijacho. Kwa hiyo hii ni umuhimu wa Baraza la Vyama vya Siasa, kazi kubwa iliyofanya ya kitaifa, kuliweka taifa pamoja na ikaza kikosi kazi na serikali kuyapokea yale maoni yote ya kikosi kazi na anafanywa kazi. Leo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, unashuhudia mkutano wetu huu mkubwa sana wa wadau wa kitaifa kwa Watanzania wote, umeandaliwa tena na Baraza la Vyama vya Siasa, lakini pia tunategemea mkutano huu kwa jinsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza demokrasia ametuambia hapa tushauriane, alafu tuishauri serikali. Kwa hivyo tulikaa hapa pamoja, leo ni siku ya tatu na watu wamechangia michango mizuri yenye kujenga na maazimio tayari yatakuja kusomwa hapa. Kwa hivyo uone umuhimu wa Baraza la Vyama vya Siasa na kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa chini ya uongozi wa kamati ya uongozi wa Baraza la Vyama vya Siasa. Mheshimiwa.